14 kwa masaa kadhaa, ninaivunja itifaki ili watu wote tufurahi.
Makofi jamani, tafadhali kwa hilo.
Muda nikiwa nazungumza na afisa elimu nilimweleza ya kwamba sihitaji kuona kaunda suti kwenye hii shughuli. Watu waje casual, watu wa feel wako free, watu wawe huru. Hata ukija umevaa pensi huku umevaa slippers, it's okay. Tunaivunja itifaki siku ya wapendanao, siku ya upendo, tunafurahi kwa pamoja, tunapunguza gap baina ya viongozi na wafuasi, tunapeana tano, tunabadilishana mawazo. Wale ambao mkutani kaskazini na kusini, yule wa Kitomondo hajamuona wa Bweni kwa siku nyingi, ndio muda wa kusalimiana. Lakini nisubutu kusema kitu kingine pia, ndugu zangu walimu na watu mlioshiriki hapa, licha ya kusema kwamba msijikoki kwenye uvaaji, lakini hiyo casual ambayo mmekuja nayo mmependeza sana. Kwa kweli mmependeza, mmependeza sana. Muda nikiwa naendelea na mazungumzo, sina maana kwamba nimezuia watu msiendelee kutafuna na kunywa. Endelea. Endelea kutafuna, endelea kunywa, mwite mhudumu endelee kukuhudumia. Mmependeza sana sana sana. Nimegundua kitu kimoja, kama msimamizi wa watumishi, nina rasilimali watu wengi sana, lakini upande mmoja umependeza zaidi. Wapi kelele ya walimu wa kike?
Makofi kwao.
Mmependeza sana. Unajua kwenye hizi nafasi siku zote huwa nasikia tu wanaita dasi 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 dasi, lakini yani leo nimesikia namna hata ambavyo nasalimiwa ile dasi inavyorembwa dasi, yani mpaka mwenye anafika anasema yes, kweli ni presidential appointee. Mmependeza sana dada zangu, mmependeza sana mama zangu, lakini brothers pia na nyinyi mmependeza sana, mko poa. Karibuni sana. Kwa nafasi hii naomba nielekee kwenye utambulisho.
Chakula cha pamoja ili kuweza kutupongeza kwa kile tulichokifanya mwaka jana, kwa sababu mbio za mwaka jana zilikuwa ni mbio za tsunami, si ndio? Makofi kwa mwenyekiti. Mheshimiwa mwenyekiti, hawa walimu mwaka jana walikimbia zile mbio, lakini kwa mwaka huu wamesema wanataka waondoe zero, lakini tukasema kwa neema ya Mungu akituwezesha tunataka tuondoe daraja sifuri ili mwaka kesho uweze kutufanyia makubwa kama ulivyotufanyia siku ya leo. Pongezi kwa mwenyekiti. Vile vile katika vikao vyetu vya ndani, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumekubaliana kwamba kwa mwaka kesho sasa tunataka ushindi wa kiwango ambao daraja la kwanza mpaka la tatu tuwe tumefaulu kulingana na nusu ya watoto waliofanya mtihani kwa mwaka husika. Na hapa ndo tutakuwa tumetimiza malengo ya KPI ambayo tulisaini mkataba tukasema kwamba daraja la kwanza mpaka la tatu iwe nusu ya watahiniwa, na walimu hao tumeshakaa tumekubaliana. Nadhani leo watakuahidi wenyewe kwamba wako tayari kuleta ufaulu wa ubora, kwa sababu kwa mwaka huu watoto wengi wako daraja la 4. Kwa hiyo tunataka wale watoto wa daraja la 4 sasa tuwapunguze wasogee daraja la tatu, la pili na la kwanza, na kwa mara nyingine tuweze kufanya wonders ili Baba uendelee kutupongeza kama ulivyotupongeza kwa leo. Walimu tunaweza, hatuwezi? Tunaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndo nguvu kazi ambayo ndo nimeshawaambia kwamba sisi ndo askari wa mstari wa mbele ambao tunaweza kwenda vitani na tukaleta ushindi. Kama wengine wanaweza, na sisi tumejipanga kwamba kwa kweli na sisi tuweze. Lengo na madhumuni ni kuhakikisha kwamba watoto tuliokabidhiwa na serikali tunawafikisha pale wanapotakiwa kufika, ili kila mmoja aweze kutimiza ndoto zake kwa ajili ya manufaa ya taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Elimu. Nimekuwa nikiwaambia walimu kila siku, mkipata bahati ya kuwa na watu ambao wanatambua umuhimu wa elimu, basi maana yake wajue kabisa tunaandaa taifa ambalo kimsingi huko tunakoelekea tunaikomboa taifa. Kwa hiyo kazi kubwa walimu mnayoifanya tunawapongeza sana. Mmefanya kazi kubwa sana, mnafanya kazi katika mazingira magumu.
Mimi na wenzangu huku tunatambua kabisa na nimekuwa nikilisema hili kila maeneo ambayo nikipata bahati ya kuongea na nyinyi. Lakini mafanikio na faida ya kujituma ndio leo tunaona tunasherehekea pamoja. Mkuu wa wilaya anaona haya anayozungumza anayotuahidi na tunayo ni madogo sana, ni kwa sababu labda wakati mwingine resources scarcity na vitu vingine, lakini ninaamini kabisa kadri tunavyozidi kufanya vizuri, ipo itafika wakati tutafanya mambo makubwa zaidi kwa ajili yenu. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo naomba tuendelee, tutumie chachu hii kwanza kujipongeza, lakini pili kujitafakarisha na kuona namna mzuri ya kujipanga huko tunakoelekea. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, leo sio siku ya maongezi mengi, lakini nitaka niwakumbushe tu wajumbe pia mfahamu elimu ni ibada. Na ninaposemaga siku zote elimu ni ibada ni kwa sababu ipo katika vitabu vitakatifu. Wale wenzangu wa Biblia, wa Injili watakubali na mimi kwamba Mithali 4:13 kuna kitu inasema pale kuhusiana na elimu, si ndio? Inasemaje? Nani ambayo anaweza kutuwakumbusha?
Aya. Mzee Msangi au tamsaidia Mzee Msangi, mkamate sana elimu, usimwache ende zake, maana huyo ni uzima wako,
Yes, mkamate sana. Exactly, mkamate sana elimu, maana huyo ni uzima wako.
ni uzima wako.
Kwa hiyo hiyo ina maana nani? Lakini hata kwa Waislamu pia kwenye Qurani 96:1 Surat Alaq utakutana na kitu Ikra. Si ndio? Soma kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo tunapozungumza swala la elimu maana yake tunazungumza ibada. Sidhani katika mazingira ya kusanyiko hili asilimia kubwa tunafollow katika hayo makundi mawili ya kiimani. Aidha tutadondokea kwenye kitabu Qur'an takatifu au tutaangukia katika Biblia. Kwa hiyo wakati tunawafundisha watu tujione kama tunatoa sadaka na tunajiandaa na makao yetu ya milele kule baadaye. Na kama mnavyojua kifo hakina muda wala saa. Na wengi tutakumbuka pamoja tunasherehekea hivi, lakini tupo katika taifa lipo kwenye majonzi. Maana yake tayari hapa nani, na katika wiki hii kuna viongozi wastaafu, mawaziri wastaafu karibu watatu wamefariki kwa wakati mmoja. Nadhani mpaka mbunge wa Kibaha naye ambaye Mheshimiwa Msabaha aliyekuwa waziri wa nishati wakati Mheshimiwa Waziri Mkuu anastaafu naye pia naye ametutoka. Kwa hiyo vifo vinaweza vikatokea kwa yoyote, lakini kikubwa ni kujiandaa. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati hatuna pesa ya kwenda kutoa kanisani au msikitini, lakini tunao ujuzi ambao Mwenyezi Mungu ametujalia huko vichwani mwetu. Kwa hiyo tukiugawa huu kwa watu wengine, basi maana yake inakuwa ni jambo jema. Tunao wenzetu kama nilivyosema mwanzo hapa, natambua uwepo wa mkurugenzi pamoja na wenzako wa kutoka ofisi ya makamu wa rais mazingira. Hawa nao jamani, naomba tusimame watu waone, mwapungie mkono.
Jamani, makofi kwao, wamekuja kutuunga mkono. Inasema soma na mti.
Yupo Gift na wenzake wametoka ofisi ya mazingira, tumewasiliana muda mrefu, lakini kilichowaleta huku, karibuni, asante. Kilichowaleta huku ni kuja tu kupanda miti, na wamekuja kwa gharama zao.